Watu 7 walifariki usiku wa kuamkia leo kufuatia ajali tofauti za barabarani kaunti ya Bungoma na Nakuru.
Kulingana na halmashauri ya usalama barabarani NTSA, watu 443 wamefariki kutokana na ajali kuanzia Januari hadi tarehe 21 ya mwezi Februari.
Na Mgatete Njoroge anatufungulia taarifa za Nipashe Wikendi Jumapili.
Ndiyo picha inayoashiria matukio yaliyojiri katika eneo la Marula katika barabara ya Nakuru kuelekea Naivasha usiku wa kuamkia leo. Basi hili la kampuni ya Climax iligongana ana kwa ana na gari ndogo aina ya Toyota Wish na kupelekea kufariki kwa watu wanne waliokuwa wakisafiri katika gari ndogo, walionusurika wakisema kuwa ajali ilisababishwa na gari ndogo iliyokuwa ikipita gari lingine.
Tulikuwa ndani ya hii basi. Sasa tukastukia sauti inatokezea. Kuangalia tukaona gari ndogo hii zimekongana na hii basi.
Wawishi wamekufa karibu wote, ni mama mmoja tu ametolewa, lakini ako hali mbaya, amepelekwa hospitali, ambulance ilimchukua. Lakini hapa kwetu tumeumia tu minor injuries.
Ingine upande ile ingine ya barabara ingeweza kuua watu wengi kulingana na dereva vile anasema. Kwa hivyo Mungu alimsaidia akajaribu kuelekeza upande wa kulia.
Kulingana na jamaa za waliokuwa kwenye gari ndogo, wapendwa wao walikuwa wamehudhuria mazishi eneo bunge la Ugenya na kwamba walifariki wakirejea nyumbani.
Brother yangu ilikuwa wawili, mmoja alikuwa alipata fracture kwa mdomo na mwingine alikufa kabisa. Yuko wamama wawili pia walikufa, na iko driver pia yule amekufa pia, ni watu wa kanisa yetu.
Haya yanajiri huku familia zikiomboleza vifo vya watu watatu waliofariki katika ajali ya barabarani eneo la Maragaru katika barabara ya Bungoma kuelekea Chwele. Kulingana na polisi, ajali hiyo ilitokea baada ya dereva wa lori kupoteza mwelekeo na kugonga matatu na kusababisha maafa. Watu wengine 9 walijeruhiwa katika ajali hiyo. Kulingana na halmashauri ya usalama barabarani, watu 443 wamepoteza maisha mwaka huu ikilinganishwa na watu 422 mwaka jana kwa muda sawia, swala ambalo linawakosesha usingizi washikadau.